Halo. Ati unanipigia kutoka Tala. Kamau, ni aje bana? Wewe Kamau unakuanga mtu mjinga sana. Yaani ulienda Tala ukatuacha huku. Unajua vile huku tunakula sinda bana. Huko kuna kazi gani huko Tala mani? Kwani kuna chimbo ngoro tukuje? Awe Kamau acha anga ujinga bana. Ukipata fomu si unatuitia si wote tukule pamoja. Si ndio? Ati si Kamau? Hey, si Kamau ni nani mwingine ako? Oh, Mwangi. Ah, Mwangi ni aje bana? Pia wewe ulienda Tala. Ni kwani kuna fomu gani huko hamwezi tuitia? Simuachange umbwaki ni pia nyinyi saa zingine. Ati ndeni. Ati Tala, ndeni ya Tala. Mimi niko na ndeni. Hapana, mimi sijawahi kopa, mimi sina ndeni ya watu wa Tala, mimi hata sijawahi enda Tala. Ati hapana, mimi nilikopa kwa simu, si kwa Tala. Kwa simu sasa kama niko na ndeni ni ya simu, si ya watu, si wa Tala. Hapana, mimi sijui watu ya Tala. Ati uniitie polisi. Polisi wanisaidie kulipa ndeni, waite wasai wanisaidie hiyo ndeni, hata mimi naona ni kubwa. Waite wanisaidie kulipa hiyo ndeni. Hata ukifika pale kwa Jackson nipigie simu, ukikuja na wao hao kwa polisi. Nipigie simu ni utanipata hapa kwa Kenja tu nimerelax. Sasa unajua shida ni nini? Hakuna mtu ana ndeni, hata serikali iko na ndeni ya China kubwa sana tena. Kwanza wewe unajua huko pia wewe uko na ndeni ya China. Kama tuko na si ndio uko na ndeni ya wewe, nyinyi pia mimi mko na ndeni ya China, na kama nitawalipa ndeni ya China, mkilipa. Tukimaliza kulipa ndeni ya China lazima nitakulipa yako. Sasa ni ndeni ya 500 tu, na mimi unajua tuko na ndeni ya mabilioni. Sasa 500 kweli inaweza shindwa kukulipa? Ni wewe nitakulipa. Na usinipigie simu juu hata ukinipigia simu sitashika.
You know you can be prosecuted for that.
Sitashika kabla tujamaliza kulipa ndeni ya China. Wako na ujinga. Na najitayarisha hapa kukula kamsosi. Mtu ananipigia simu kutoka Tala. Tala ni nini? Tala iko wapi? Mimi hata sijawahi enda Tala. Wewe acha ujinga.